Asante, naomba nimlete Zan Insurance, Sofia Gena, Benry, Isa, Vida pamoja na Dina. Naomba mje mbele tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Sophia Mjema, mama yetu, kiongozi wetu Mama Bengisa, mkurugenzi wa majukwaa ya uwezeshaji, uongozi wa ZIC, heshima zenu. Leo hii sisi Women in Balance ambao ni waandaaji wa Kitchen Party Gala, tuna jambo letu ambalo tunafanya pamoja na Zanzibar Insurance. Tumeamua kutumia jukwaa hili ili kuweza kuzindua hilo jambo, na makusudi kabisa tumeomba nyie mshiriki na sisi, kwa sababu jambo hili linainua uchumi wa wanawake pamoja na inawezesha pia wanawake. Kwa hiyo naomba nimpe fursa mkurugenzi aweze kuelezea zaidi. Karibu.
Habarini za jioni. Habarini za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hamida Juma, ni meneja Bank Assurance pamoja na huduma kwa wateja kutoka shirika la bima la Zanzibar, Zanzibar Insurance Corporation. Asante sana mama yetu kwa kujumuika nasi katika hafla hii, lakini kwa ufupi na kwa kujali muda, Zanzibar Insurance Corporation ni shirika la kiserikali ambalo leo hii limeungana pamoja na Women in Balance katika kuwawezesha wanawake katika kuinua kipato, lakini pia kuweza kulinda mali za wanawake ambao wamejiwezesha. Katika kumshukuru Mwenyezi Mungu katika jambo hili, shirika la bima la Zanzibar, Zanzibar Insurance Corporation, tumeweza kuungana pamoja na Women in Balance katika kuzindua Insurance Agency au wakala wa bima ambao utatoa huduma za bima kwa wanawake ambao watakuwa chini ya Women in Balance. Women in Balance wao watakuwa ni mwemvuli wa wanawake katika kutoa ulinzi endapo mwanamke atapata majanga. Tunajua tunamiliki nyumba, tunamiliki magari, tunamiliki asset nyingi ambazo wengi tumezitafuta katika mazingira ya shida ambao tunapitia mpaka kuweza kuzimiliki asset hizi, lakini tunasahau jambo la kuziwekea kinga asset zetu. Kwa hiyo leo Women in Balance wamekuwa mwemvuli kama walivyotukutanisha leo hapa, basi kuweza kutoa huduma hii ya kuwapatia wanawake huduma hii ya bima ambayo itawasaidia endapo mwanamke huyu atapata majanga au gari yake itakopata ajali au nyumba yake itakopata na mafuriko na majanga mengine ambayo yanaweza kuwakumba. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru na kwa ufupi kabisa tunawaomba utuzindulie rasmi huduma yetu hii, na kwa niaba ya Zanzibar Insurance Corporation tunaahidi ushirikiano kwa Women in Balance na kuhakikisha kwamba mwevuli huu ambao wameutumiwa iwe ni kinga kwa wanawake wote na kuhakikisha mali zote za wanawake zinakuwa salama chini ya mikono ya Zanzibar Insurance Corporation. Wanawake safi! Asante sana.
Hivyo basi tukiangalia, waheshimiwa, tukiangalia hapo nyuma, hiyo ndio logo yetu. Jessica, Jessica, hii ndio logo yetu ya Women in Balance Insurance Agency.
Okay.
Tunaamini na tunategemea kwamba kila mwanamke aliye hapa ni muhitaji sana wa insurance ya aina yoyote, iwe ya gari, ya nyumba, ya namna yoyote ile. Tunaomba tufanye kazi pamoja tuweze kuvuka na kuzidi kile kipato ambacho tumewekewa ceiling. Sasa tuweze ku break the ceiling, kwa sababu si wanawake tuna zaidi ya insurance ya magari, hizo insurance zote sisi ni wateja wachache sana. Mama Bengisa na ujua ni shahidi wa hilo kitu. Mama Bengisa, tunaomba mawazo yako kuhusu hili swala.
Asante sana. Mimi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kwenye sekta ya huduma za fedha wanawake ushiriki wetu bado ni mdogo.
Na ukizungumzia ushiriki wetu kwenye mabenki, afadhali kidogo kwenye mitandao ya kijamii, mitandao ya simu ndio tumeweza kushiriki, lakini kwenye bima ushiriki bado ni mdogo sana na hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mimi pia napenda niseme kwamba jambo hili ni muhimu sana, kwa sababu utamaduni wa kuweka kinga kwenye mali zako ni muhimu hata kwenye maisha yako na watu ambao unaishi nao unaowapenda, kwa sababu inaweza ukapata tatizo ikawa ni kinga yako, usitumie tena hela yako ambayo umeweka akiba, bima ikakusaidia kukuondoa kwenye tatizo. Kwa hiyo mimi nategemea kwamba hii taasisi ya Women in Balance itaendelea kuwaelimisha ili kusudi kwa wingi zaidi muweze kujua umuhimu wa kuwa na bima. Asante sana.
Asante sana kina mama oye. Kwanza kabisa nikupongezeni sana Zanzibar Insurance kwa kuweza kuanzisha Women Balance and Insurance Agency. Nimesikiliza package tofauti ambazo mnazozitoa, lakini kubwa kabisa ni tuendelee kuwaelimisha kina mama bidhaa zao. Tukumbuke kina mama wanatoa bidhaa nje, wanatoa bidhaa kwenye mikoa, hapo katikati bidhaa zinapotea, zinapungua thamani kwa sababu ya kusafirisha saa zingine kwa sababu zimekaa. Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha zile bidhaa zinakuwa hazifiki kwa jinsi zilivyokuwa zimetegemewa. Kwa hiyo akiweka bima, hata kama atakuwa amepoteza thamani katika ile mizigo yake, bado insurance itaweza kumhakikisha inamlipia na ina protect ile mizigo ili fedha yake isipungue. Kina mama wanapata tabu sana kwenye kutafuta fedha, wana mambo mengi, anatafuta fedha za biashara, ana watoto shuleni, ana nyumba na kadhalika na kadhalika. Lakini pia katika ujenzi, tukijenga nyumba zetu hizo tumeifanyia kazi kubwa sana. Kwa hiyo pia kuweka bima katika nyumba zetu. La mwisho, ningependa mkaenda hatua nyingine mbele, mkaangalia bima katika uzazi kwa kina mama, hususan hapo uzazi, watoto, watu wakipata operation, wakifanya nini, huwa hela zinatumika nyingi. Kwa hiyo hilo nalo mlifikirie jinsi ya kuona package peke yake tu kwa ajili ya kina mama. Mheshimiwa Rais alianzisha jambo jema sana ambalo linaitwa M-Mama, ambalo ni la kupunguza maternal death, tusiwe tena na vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo nategemea mtakapokuwa na hiyo ya kuweza kuwasaidia kina mama, lakini kwa kiwango cha chini, si bei kubwa sana ambayo wanawake wengi wataweza kumudu na kuilipia hiyo. Asanteni sana.
Thank you very much. Jamani, tuwapige makofi, tuwapige makofi. Asante Vida, hiyo mic naomba niletee hapa wakati mnashuka, na nembo ndo hiyo inaonekana kwa uzuri kabisa, Women in Balance Insurance Agency. Shout out kwa Zanzibar Insurance ambayo wameweza kushirikiana vyema na Mheshimiwa Sophia Mjema hapa ameweza kumalizia. Wapendwa kina mama, kina dada, kina anti, kina dada, naomba niwajuze kwamba usiku leo kabla hujakwenda kukamilika, kabla tujaondoka mahali hapa, tumebarikiwa uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wametangulia, lakini yupo mtumishi wa Mungu ambaye ndiye anakuja kutusalimia hivi sasa, na ikiwezekana upako uweze kutamalaki mahali hapa. Mabibi, maanti, madada, piga makofi mengi kwa nabii mtumishi. Sema Mwamposa, sema Mwamposa, sema Mwamposa. Piga makofi, piga kelele kwa Mwamposa. Karibu mtumishi.
Amen. Hallelujah. Muwe na amani. Nawaombea sasa hivi. Nimekuja niwaombee. Jesus. Cha kwanza na dakika 2-3 tu. Mungu akufanikishe.
Mungu aachilie jeshi la malaika juu ya maisha yako kufanikisha. Kama watu wa giza wa duniani wanatumia majini, wewe malaika watakuwa na wewe wakikufanikisha. Inua mkono juu, sema kama wao wana majini, si tuna malaika. Weka mkono juu, sema ninajikubali, ninajiamini, ninajipenda, ninajifurahia, ninajisifia. Sikiliza, usipojisifia wewe na kujifurahia, hakuna mtu atakufurahia. Usipokubali biashara yako wewe, watu wengine hawataikubali. Kabla sijaomba, naomba umshike jirani yako mkono, mwambie najipenda kabla hujanipenda, najifurahia kabla hujanifurahia, najisifia nyumbani kabla hujanisifia, najiungisha kwenye biashara kabla hujaniungisha. Kabla wengine hawajakukubali, jikubali mwenyewe. Kabla ya mwingine hajakusifia, jisifie mwenyewe. Hata kama hakuna anayekuungisha, anza kujiungisha we kwanza. Mungu akupe kibali. Inueni mikono juu niwaombee. Kila mmoja inua mikono yako juu. Sema, Baba, asante kwa baraka zako. Umetupa wanawake kumiliki na kutawala na kustawi na kusimama na familia zetu. Neema yako iwe juu yetu. Mkono wa adui hauna nafasi katika maisha yangu na familia yangu. Mungu wangu unisaidie. Inua mikono juu wote. Nitaomba maombi mafupi ya baraka. Kila mtu duniani unahitaji baraka, na mwanamke Mungu amekuamini. Wakati Mungu anatoa laana, mwanamke Mungu alimkabidhi ndoa na alimkabidhi familia. Wewe ndio mkombozi katika familia. Mungu baadaye akasema hata mwanaume atalindwa na mke wake. Mungu akupe baraka. Na baadaye Mungu akasema uzao wako wote watafundishwa na Bwana. Mungu akawafundisha watoto wako. Ukiona mtoto tabia inaharibika, kuna mwalimu usiyemuona. Na ukiona mtoto tabia inakaa sawa, kuna mwalimu pia. Kwa Mungu akafundisha uzao wako ukawe uzao wa baraka, wakawe watoto wa kibali na wakafanikiwe. Na Mungu akabariki biashara yako pia. Na Mungu akabariki kazi yako pia. Mwaka huu uwe mwaka wako wa kufanikiwa sana. Mungu aliniambia mwaka 2024 huu ni mwaka wa kutembea chini ya mbingu zilizofunguka. Utawaona malaika wakipanda na kushuka kuhudumia maisha yako. Malaika ni roho zinazotufanikisha, roho zinazotuhudumia. Inua mikono yako juu. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili la wanawake. Wanawake ambao umewapa ufahamu wa kuona mbali, ufahamu wa kufanikiwa. Imeandikwa katika Mithali, mwanamke ni kama merikebu iliyosheheni. Ninaachilia baraka za mwaka 2024, baraka za kufanikiwa kwa speed. Mwanamke yoyote aliyepo hapa hatapungua kiuchumi, ataongezeka. Hatarudi nyuma, ataenda mbele kiuchumi. Hata gawanyika, ataongezeka na kuzidishwa. Kwa jina la Yesu Kristo, ninafuta alama yoyote waliowahi kukuwekea bila kujua kwamba usiende mbele na urudi chini. Ninaifuta, ninaweka alama ya mafanikio juu yako, utaongezeka na kuzidishwa. Ninaangusha madhabahu zilizokuwa zinashindana na wewe. Mwaka huu 2024 utawaona maadui zako wakianguka mbele ya macho yako, na wewe utainuka mbele ya macho yao. Kila anayekuwazia mabaya hatafanikiwa juu yako, bali utastawi, utafanikiwa na utaongezeka na kuzidishwa. Nyota yako ya kibiashara ikang'ae, nyota yako ya kazi ikang'ae, nyota yako ya kiuchumi ikang'ae. Ninaondoa giza juu ya maisha yako, ninawasha nuru katika maisha yako. Pokea kibali, kibali cha mafanikio, kibali cha kupata ndoa sahihi, kibali cha kupata mtu sahihi, kibali cha kutenganishwa na watu wasio sahihi, marafiki wasio sahihi, na kuunganishwa na marafiki sahihi. Bwana akakuletea marafiki kutoka nje na ndani ya nchi hii. Mwaka huu, mwaka wa mbingu kufunguka, utakutana na watu sahihi, utaunganishwa na watu sahihi, na nyota yako itang'aa. Utaunganishwa na watu wakuu ambao ulikuja wahi kukutana nao. Nyota yako ikang'ae, ukainuke na kuangaza, na ukawe na kibali, uwe mwanamke aliye na kibali katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kubariki jeshi la wanawake hawa. In Jesus name. Amen. Mungu awabariki sana.
Sema Mwamposa. Sema Mwamposa. Piga makofi mengi na vigelegele kina mama. Asante sana. Bila shaka wote mmepokea upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mwamposa. Time ya kugawa kiwanja imefika. Time ya mwanamke mwenye kiwanja imefika. Lapex Properties, naomba msogee kwa stage. Nahitaji wanawake watano wanaojiamini hapa mbele kwa stage. Moja. Haya, naomba mjipange hapa, mjipange hapa wote. Mjipange hapo wote, mjipange wote. Fresh. Fresh, sio mbaya. Unaambiwa ikimbilie fursa. Mpo ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Mpo 9. Okay. Kila mwenye simu yake kwanza, mwenye aliyeshika simu mkononi. Mwenye simu yake, mwenye simu yake, mwenye simu yake. Simu yako iko wapi?
Iko kwenye pochi.
Toa simu. Simu yako iko wapi? Iko wapi? Ah, shuka. Ndo naanza kuchuja. Simu yako iko wapi? Unayo? Haya. Unayo? Haya, fungua page ambayo nilisema tunaangalia hapa kwanza kama umefollow page. Nilishaitangaza mwanzoni. Kama umefollow page. Tunaanza kwa kupunguza hiyo hapa hapa. Kama umefollow page. Jamani watu wa Lapex muangalie kama amefollow. Huyo wa kwanza amefollow. Internet ipo. Wewe hujafollow naomba ushuke. Wewe hujafollow naomba ushuke, lakini unaweza kufollow sasa hivi. Angalia, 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 angalia. Hii sio page yetu. Hii sio page yetu. Angalia wasifollow sasa hivi, angalia. Kwa makini, kwa makini, kwa makini. Angalia wasifollow sasa hivi. Wasifollow sasa hivi. Tunakabidhi kiwanja jamani. Wewe haujafollow naomba ushuke. Haujafollow page naomba ushuke. Haujafollow naomba ushuke. Huyu amefollow. Network hauna. Lakini umefollow. Ngoja nitakuashia wifi. Nitakuashia wifi.
Niwashie basi hiyo wifi. My phone is not working. Niwashie wifi. Network problem.
Eh?
Wewe umefollow, sogea pale. Haya. Ehe. Hata eh? Huyu hata hajui inaitwaje, naomba jipunguze mwenyewe. Hata hajui inaitwaje. Haya, tunakwenda kwa huyu hapa. Hii nani? Hauja follow. Naomba ushuke. Yes, hauja follow. Naomba ushuke, naomba ushuke. Naomba ushuke, shuka pale. Nyinyi ndio mmefollow wangapi? 1 2 3 4. Watakiwa 5. Okay, sasa wewe njoo. Nikupe nafasi ya upendeleo. Baki hapo. Umefollow? Already. Haya, right there. Lapex Properties, kama huja follow, follow right now. Anakwenda kukabidhiwa kiwanja mmoja kati ya hawa. Inategemea lakini wataupigaje hapa. Tofauti kati ya ramani ya kiwanja kilichopimwa na ramani ya kiwanja ambacho hakijapimwa. Tulia. Haya. Sogea hapa. Soma swali lako.
Katika peji zetu za mitandao ya kijamii kuna masomo mbalimbali tumeposti. Kwa ufupi, tuelezee somo moja ambalo umelisoma au kulisikiliza.
Somo moja ambalo umelisoma ama kulisikiliza.
Ukiwa hauna hati miliki unaweza kupoteza kiwanja chako. Sawa. Ikiwa hauna hati miliki ya kiwanja unaweza ukapoteza kiwanja chako. Nimesoma hilo somo kwenye peji yenu.
Yumo yumo?
Amepatia.
Haya, tusubiri kwa wengine. Soma swali lako.
Lapex Properties tunatoa huduma kuu tatu, zitaje.
Huduma kuu tatu kutoka Lapex Properties, zitaje.
Huduma ya kwanza, wanafanya uchunguzi wa viwanja, mashamba. Yaani uchunguzi unafanyika kama unataka kununua kiwanja, lazima uhakikishe kwamba hiki kiwanja kiko kina hati ama hakina hati, umenunua kutoka kwa mwenyeji ama tu ni document ya kawaida kutoka serikali za mitaa.
Moja.
Mashamba, ununuaji wa mashamba na nyumba, huduma moja hapo wanaotoa. Kwa hiyo kuna uchunguzi, ununuaji wa mashamba na viwanja, lakini pia huduma ya tatu wanatoa elimu juu ya umiliki wa hati kwa mnunuaji au mwenye kutaka kununua kiwanja. Ni elimu ya ardhi kwa ujumla.
Yupo? Eh?
Yupo.
Haya, subiri hapo. Swali lako tafadhali.
Taja vitu vitatu, taja vitu visivyopungua vitatu vya kuzingatia kabla ya kununua kiwanja.
Vitu visivyopungua vitatu vya kuzingatia kabla ya kununua kiwanja.
Ndio. Kitu cha kwanza, uende Wizara ya Ardhi kuhakikisha eneo limesajiliwa. Cha pili, kwenda kuonana na kiongozi wa eneo husika kama mwenyekiti wa mtaa ama kiongozi wa eneo hilo. La tatu, hakikisha kama muhusika ambaye anakuzia kiwanja ni ana hati miliki ya hiyo eneo. Na la kuongezea, naomba huo unalipia kwa benki kabla hujamkabidhi mhusika.
Yumo yumo?
Amejitahidi.
Amejitahidi. Kwa hiyo abaki aende.
Aende.
Ah, wanasema wewe uende. Asante sana. Thank you. Kwa hiyo mbaki wawili hapa. Wewe unaweza ukaenda pia. Eh, wewe uende, uende, uende. Wa mwisho ni huyu hapa.
Taja faida za hati miliki ya kiwanja.
Let's go.
Faida ya kwanza, inakuwa unajulikana wewe ndo mmiliki wa hicho kiwanja. Kwa hiyo inaweza kukusaidia kukopa mkopo, ukaanza ujenzi, itakuwa hakina migogoro ya aina yoyote kwa sababu una hati miliki halali ya hicho kiwanja.
Mbili.
Hiyo ilikuwa hizo mbili tayari. Tatu. Ya tatu, unajulikana na serikali yako ya sehemu husika, pia unajulikana na ofisi za ardhi, yani unajulikana wewe ndo mmiliki halali.
Abaki aende.
Kama amerudia.
Amerudia majibu.
Abaki aende.
Aende, aende.
Jamani, abaki aende. Asante kwa kushiriki, thank you very much. Tumebaki na wawili hapa, sogeni. Mmoja kati yao bila shaka atakwenda kuondoka na kiwanja. Toa maelekezo. Jamani, tumepata finalists wawili ambapo mkurugenzi kutoka Lapex
Madam kapatia.
Sasa mkurugenzi anasema kwamba huyu kama ameingia ametoka, lakini huyu kama ameupiga mwingi zaidi.
Sasa mimi nilikuwa nataka niseme kwamba madam hapa amejibu swali kama linavyotakiwa, lakini madam hapa amejibu lakini sio jinsi inavyotakiwa. Hivyo basi na yeye tutampa ofa yake, lakini
Ufike umongameli.
sio madam hapa, huyu hapa tutaonana wewe, then tutajua ni namna gani ya kukuofa. Yes, lakini mshindi wetu wa leo ni huyu hapa madam. Mnaitwa Madam Janet. Mshindi wetu wa leo ambaye amejiondokea kiwanja
Ufike umongameli bakhala ngami.
anaitwa Madam Janet.
Bathi ke bangakholwa ngabani ukuthola bami.
Yeah. Na kiwanja ambacho tutampa ni kina square mita 500.
Jiki bangicele nomtholo wami.
Kipo Kigamboni.
Swahili.
Wanawake ni nguzo kubwa, tukiamua mambo yote tunaweza.
Wakati ni sasa, tusimame, tusonge mbele, hakuna kushanga, tushikane mbele kwa mbele.
Akili yako ni silaha, juhudi zako ushindi. We mwanamke wa shoka, pambana.
Uliyeanguka simama, amka, nchi kujenga, jipende, jijenge, wewe mwanamke wa shoka.
Mimi naitwa Shakira, ni marketing manager wa Lapex Properties. Sasa nilikuwa nataka niseme kwamba Lapex Properties hatuhusiki tu na uuzaji na kununua viwanja, mashamba. Pia tunafanya wakala ardhi. Najua wengi wetu hapa, wanawake wengi wana viwanja, lakini una kiwanja, je, kina hati? Una kiwanja, ndio. Je, una uhakika hicho kiwanja ni sahihi? Hivyo basi, sisi kama Lapex Properties tunafanya huduma ya kutafutia hati kiwanja chako. Wewe nenda kanunue kiwanja sehemu nyingine huko, lakini tunakukaribisha Lapex. Kama hauna hati, please karibu Lapex, tunakutafutia hati ya kiwanja chako. Kama unahitaji kununua kiwanja lakini una wasiwasi kama hichi kiwanja kitakuwa na migogoro au la, karibu Lapex, tunafanya uchunguzi wa kiwanja, na uchunguzi tunafanya ndani ya siku 3 tu. Tutakuchunguzia hicho kiwanja, je, ni sahihi? Anayekuuzia ni mmiliki halali na kinapimwa, yani kimepimwa au kina hati miliki? Vyote hivyo sisi tunafanya. Tuna huduma nyingi sana, tunafanya transfer za hati. Hivyo basi nawakaribisha sana, na kikubwa cha mwisho kwa wanawake wote tuliokopo humu ndani, pia tunatoa asilimia kwa mwanamke yoyote atakayekuja Lapex Properties akatuletea mteja, kuna asilimia zako zinaanzia 5 mpaka 7. Means ukileta mteja tunakupatia asilimia zako. Na watu wa vikoba hatujawaacha, tuna ofa zenu kibao. Mnaweza mkapata viwanja mpaka vya milioni 3, milioni 2. Kuna ulipaji wa mwaka mzima, unalipa kiwanja 300,000 kila mwezi. Mnashindwa nini jamani? Okay, karibuni sana Lapex. Namba yangu ni 06 20 14 52 04.
0620 10 14 52 04. Ukinipigia kama una swali lolote, unahitaji huduma yoyote kuhusiana na kiwanja, mimi muda wote nitakusaidia.
Shout out kwa Dina Marios na Vida. Once again you guys made it. Kitchen Party Gala 2024 Extraordinary imekwenda vizuri kabisa. Pamoja na wenzangu wote ambao tumehudumia usiku leo. Unamjua Dalvik wewe?